Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ukiachana na habari za kwamba mara kuna kimondo kitaigonga dunia, mara vimondo vikoje vikoje, mara vipi, leo nataka nikuambie ukweli kuhusu vimondo, asteroids au comets. Kwanza ufahamu, kikiwa anga za juu kinaitwa asteroids, kikidondoka hapa chini kinaitwa comets, kinapofanya movement kuja katika dunia, ila ni hicho hicho kimondo. Kuna tafiti zimefanywa kuhusu vimondo na wanasayansi wa kutoka NASA. Kwanza waligundua vimondo viko vya aina nyingi, vipo vikubwa na vidogo. Na iligundulika kwamba vimondo vyote idadi yake ni mamilioni na matilioni. Lakini pia ilionyesha kwamba vimondo hivyo hata vingeunganishwa vyote kwa pamoja utengenezwe kitu kama mpira, vingekuwa bado kwa size vidogo kuliko hata mwezi tu. Mwanasayansi Adrian Ocampo anasema hivi katika tafiti zake, yeye kama yeye aligundua kwamba vimondo vilivyopo angani, vimondo zaidi ya 150 vinajulikana au vimeshatafitiwa, vimeshafanyiwa utafiti. Na tafiti za kwanza zaidi za kugundua idadi ya vimondo zilifanyika mwaka 1993. Katika tafiti zake pia iligundulika baadhi ya vimondo vina mfumo inayoitwa rings, na ilionyesha vimondo vingine vina madini ya aina tofauti tofauti, na kwamba kuna vimondo vina madini ya chuma, iron na nickel. Iligundulika kwamba vimondo vingine vina rings au mifumo ya pete inayovizunguka kama ilivyo sayari ya Jupiter na Saturn. Na baadhi ya vimondo vilivyotafitiwa ni kilikuwemo kimondo kilichopewa jina la Chariklo, ambacho kilionekana kina pete nyembamba inayokizunguka. Vyombo zaidi ya 10 vimefika kwenye vimondo na kufanya tafiti, lakini kimondo kinachojulikana kama Bennu ndio kilichofanyiwa tafiti zaidi kutokana na ukubwa wake, ambapo ni kimondo ambacho chombo kinaweza kwenda na kutua juu yake. Kimondo Bennu, asteroid Bennu, kiligundulika kwamba kimeundwa na madini ya chuma, iron, na madini ya nickel. Ndiyo kimondo kikubwa zaidi katika mfumo wa jua katika vimondo. Iligundulika pia vimondo hugongana wenyewe kwa wenyewe, na kikigongwa vibaya hutoka katika mfumo wa jua, na kinachosababisha vimondo kugongana ni movement au mzunguko. Wakati wote vinafanya matembezi au mzunguko wa kuzunguka kulizunguka jua. Wakati vinalizunguka jua kama ilivyo dunia, Bwana Tom Stratra alisema kwamba huwa vinalizunguka kupitia ukanda unaoitwa Kuiper Belt, ambao ndio ukanda wenye vimondo vingi zaidi, na kwamba kimondo kinapozunguka jua kikijichanganya kikagongana na kingine, basi kinapoteza mwelekeo na kudondoka duniani au pengine kwenye sayari nyingine yoyote. Ukanda wa Kuiper Belt una vimondo vingi sana. Lakini pia katika tafiti ilionyesha vimondo havina maisha kabisa, na kwamba havina kitu kinachoitwa organic nature. Mpaka mwaka 2020 wanasayansi walishakuwa wamevifanyia utafiti vimondo zaidi ya 4,000.
Lakini tafiti zilionyesha kwamba kuna trillions ya vimondo, yaani kwamba vinaweza kuwa matrilioni na matrilioni. Baada ya kufahamu kwa kina au kwa kifupi kuhusu vimondo, tuambie katika sehemu ya maoni hapa chini unasemaje kuhusu vimondo, na pia usisahau kulike na kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata video zaidi za utafiti, sayansi, teknolojia, wanyama, takwimu na elimu mbalimbali. Karibu.